Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu ambaye amenipa kibali ya kuweza kunena na taifa la Bwana. Ninashukuru Mungu ambaye amenineemisha ili kwamba niweze kutoa neno la Mungu kwa taifa la Bwana mahali pote unaponifata, mahali pote unaponisikiliza. Hii ni ujumbe wako siku ya leo, na Mungu ameifanya siku ya leo ili kwamba nipate kuweza kukuzungumzia kuhusu neno la Mungu. Na kabla ya yote, nitaenda kufungua kwa maombi ili kwamba tupate kuacha nguvu za Mungu zipate kuongoza kila kitu yote ambayo tutakayoyazungumzia kwa siku ya leo. Acha tuombe. Baba Mtakatifu, kimbilio la vizazi vyote, msaada wa karibu, ninajua uko mahali hapa. Ninajua ya kwamba hii muda ni muda ambayo ulioifanya kabla misingi ya dunia ikue, na ni muda ambayo ninataka kuzungumza na taifa lako Bwana. Ninachokihitaji ni kwamba nahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu uonekane kuwa pamoja nami. Kila yoyote ambaye iko anatufata, iko anafata kipindi hiki Bwana, apate pia naye kuvuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, maana hatuwezi kufanya chochote kile pasipo kuongozwa na Roho yako Bwana. Ndiyo maana naacha nguvu zako zipate kufanya kazi. Ninasimamisha makusudi yote ya adui shetani. Ninavunja na kuharibu kila kamera de surveillance ambazo zinatuangalia kwa hii muda. Ninavunja na kuteketeza makusudi yote ya ibilisi kwa ajili ya kuweza kuzuia taifa lako wasiweze kupokea neno lako. Baba, ninasimama mbele zako, ninajua ya kwamba uko pamoja nami. Chochote kile nitakachokifanya, nitakachokiongea, achilia Mungu kitokane na mapenzi yako. Nahitaji akili yangu ipotelee mbali kwa hii muda, na wewe Mungu uonekane kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo. Pia ninaombea ambao watakaofuata ujumbe huu Bwana, ujumbe huu uweze kuwaongoza, kuwasaidia katika maisha ya kwenda mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga visukumizi, vizuizi vyote na yote ambayo isiyokiri jina lako. Nikiomba na kuamini, najua utatenda kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, nimepata kibali hiki ili kwamba niweze kukuletea neno la Mungu, na Mungu amenineemisha siku ya leo nipate kunena kuna nafasi yake. Ndiyo maana kwa hii muda nitakuomba unipe dakika chache ili kwamba upate kufaidika kile ambacho Mungu aliweka kwenye moyo wangu, ili kwamba kipate kukusaidia, kipate kusaidia maisha yetu ya kwenda mbinguni. Na kwa hii muda ningependa nizungumuze juu ya neno linalosema kanisa. Hiyo ndiyo nitazungumzia kuhusu kanisa. Kanisa ndiyo nitazungumzia siku ya leo. Maana tukienda fasi yote katika ulimwengu leo, tunakuwa na habari ambazo zimesema ya kwamba wamefunga kanisa, wamefunga kanisa. Ukienda Amerika utakutana kuna sheria ambayo inasema wamefunga kanisa. Ukienda Asia, Europa, ukienda Afrika na mahali pengine, utakutana habari ambazo zimezunguka kwa leo kuhusu mazingira ambayo tunapitia siku ya leo. Fasi za nyingi sana watu wametangazia ya kwamba kanisa limefungwa, lakini niko hapa kukuambia ya kwamba ninaamini kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote ya kwamba kanisa halikufungwa. Kanisa halikufungwa, hapana.
Niko mbele ya taifa la Bwana, niko mbele ya dunia mzima. Kwa yeyote ule atanisikia, ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba kanisa halikufungwa, hapana, na kanisa haliwezi kufungwa, hapana. Basi acha tusome maandiko matakatifu, kisha nitaenda kuingia katika somo langu. Usisahau mpendwa, usisahau ndugu yangu, usisahau mama yangu, baba na kila yeyote anayenisikiliza. Ninapenda nikuambie tena ya kwamba nitazungumza juu ya kanisa. Hiyo ndiyo topics ambayo tutazungumzia siku ya leo, kanisa. Acha tusome. Tunaingia katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 16 na mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema nini? Kitabu ya Mathayo sura yake ya 16 na mstari wa 16 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19 inasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani, utakalolifunga mbinguni duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen. Basi acha tuangalie katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wa 15 na kuruka hadi wa 19 hadi 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi 19 hadi 20. Biblia inasema hivi: je, hamjue ya kuwa mili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. 19 inasema hivi: au hamjue ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, muliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20. Maana mulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen. Mpendwa ama ndugu yangu ambaye unayenisikiliza, nilikuambia ya kwamba nitazungumza kuhusu kanisa, na kitu cha kwanza ambacho tutajiuliza mimi na wewe, we ambaye uko nasema walifunga kanisa, we ambaye unashindwa kufanya kazi ya Mungu, we ambaye unashindwa kumwabudu Mungu kusema ya kwamba walifunga kanisa, ninataka nikuambie ya kwamba usingelengamishwa, hapana, sababu kanisa haiwezi kufungwa hata siku moja. Na kanisa ni nini? Ninataka nikuambie ya kwamba kanisa imegawanyika na mambo mawili. Kitu cha kwanza, kanisa inakuwa na kichwa, na kitu cha pili, kanisa ni mwili ambao tunaovaa. Sasa Bwana wa kanisa ambaye tunaita ni kichwa, Maana yake Yesu Kristo njo kichwa ya kanisa. Na kitu kia pili ni kusema ya kwamba mimi na wewe ndiye mwili na siye na wewe ndiye kanisa. Sasa unisikilize mzuri. We ambaye uko nasema ya kwamba kanisa imefungwa fasi yote, ninataka nikwambie ya kwamba kanisa haikufungwa, hapana. Kanisa haitafungwa, hapana. Na hakuna siku kanisa itafungwa, kwa sababu ninachokiamini, ninajua ya kwamba wewe na mimi ndiye kanisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia ili kwamba tusifanye kazi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Mathayo sura ya 16 na mstari huu ambao tulisoma wa 16 mpaka wa 19, maandiko iko inashuhudia wazi kusema ya kwamba wakati wanafunzi walikuwa pamoja wakiulizana wao kwa wao, huyu ambaye tunamuita Yesu Kristo ni nani? Ama huku nje wanamuita nani? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wamoja walikuwa wanasema ya kwamba yeye ni nabii, wengine walikuwa wanasema ya kwamba yeye ni Eliya, wengine walisema gisi wanajisikia kusema. Lakini Yesu akauliza, na nyinyi huku mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipouliza, Petro akasimama akasema ya kwamba ninajua ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo Yesu akamwambia Petro ya kwamba sio nyama ambayo iliyokufunulia, na misingi ya kuzimu haitaweza kulitikisa kanisa. Ninataka unisikilize mzuri. Kanisa hapa Yesu yuko anatuonesha ya kwamba yeye ndiye Bwana wa kanisa, na sisi kama vile mwili, sisi ndiye kanisa. Na wakati Yesu atakuja, hatakuja kuoa kanisa jengo, hapana. Ataoa kanisa ambayo ni wewe na mimi. Ndiyo maana tusingelengamishwa watoto wa Mungu, tusingelengamishwa watumishi wa Mungu. Tunapasha kujua ya kwamba hii ambayo leo imetokea katika ulimwengu yote ya kusema ya kwamba wamefunga kanisa, hiyo isingelikuiba muda we ambaye uko unanisikiliza kwa hii muda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana ninataka kuongelea nini? Niko natafuta nikuoneshe ya kwamba kanisa siyo jengo, hapana. Ile ambayo tunaingia ndani, hiyo ni jengo, siyo kanisa, hapana. Hiyo ni kama nyumba ambayo tunalala ndani. Hiyo ni kama mabati ya kuweza kutuzuia kwenye jua, kwenye mvua, kwenye mambo mengine. Lakini hiyo ni jengo, siyo ndiyo kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Hata leo kutafika ingine kipindi wanatuchukua, wanasema ya kwamba hatupendi tena Yesu ahubiriwe, na watakamata watumishi wa Mungu na kuwabeba hata kwenye jela. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Luka ile ya 21 na 30 yake inasema ya kwamba baadhi wenyu watawabeba hata hukumuni, watawabeba mahakamani, na kule mtakapoenda msijiulize mtaongea nini, msijiulize mtajibu nini, sababu nitawatumia Roho Mtakatifu, atawapatia maneno ya kuweza kujibu. Itafika wakati wanasema ya kwamba hakuna tena mtu kusema juu ya Yesu Kristo, na hapo watu wengi sana watakimbia imani, watu wengi sana watamkana huyu Yesu Kristo. Lakini hata wangetubeba kwenye jela, tukingaliki kanisa, tukingaliki tuko na uweza ya kunena juu ya huyu Yesu wetu. Ndiyo maana wewe ambaye uko unanisikia, nilipenda nikwambie ya kwamba toka katika kulengamishwa, toka katika distraction, toka katika mipango yote ya shetani kukuzuia kukuambia ya kwamba walifunga kanisa ili kwamba usiombe. Mimi ninakwambia hawayafunga kanisa na hawatafunga kanisa. Ile ni majengo ambayo iliyofungwa. Hiyo inatusaidia ili kwamba jua isitupige. Ile inatusaidia ili kwamba tusingilengamishwa na distraction za nje.
Inatusaidia ili kwamba mpepeo ama snow isitupige, lakini sio ndiyo kanisa. Sasa watu wengi leo wako manyumbani wanakaa, lakini wako wanasubiria gisi kanisa litafunguliwa ili kwamba waanze tena kuomba Mungu. Na hii ndiyo kitu ambayo imenipa hasira na kusikia vibaya kuona gisi Wakristo wazima wanabaki nyumbani kusema ya kwamba wamefunga kanisa. Hawakufunga kanisa, hapana. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni wewe na mimi. Ndiyo kanisa. Ninataka nikwambie ya kwamba kanisa halitafungwa. Kanisa halitafungwa, hapana. Na kama umeamini ya kwamba kanisa limefungwa, maana yake kuomba kwako itakuwa vigumu sana. Kusoma yako neno itakuwa vigumu sana. Kufunga kwako itakuwa vigumu sana. Kufundisha watoto wako neno na kufanya ibada nyumbani itakuwa vigumu sana. Ndiyo maana ninataka nikuambie, hizi zote ni njama za shetani, ili kwamba upate kulengamishwa, ili kwamba upate kusahau kufanya ibada, ili kwamba upate kusahau kujitakasa, ili kwamba upate kusahau kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Sababu ndani ya akili yako muko walifunga kanisa. Tena ninakwambia hawakufunga kanisa na hawatafunga kanisa. Kanisa ni njoo huyu ambaye iko naongea. Kanisa ni mimi na wewe. Kama walifunga kanisa, hatungiliweza kupata hii muda ya kuweza kuomba Mungu. Hatungiliweza kupata muda ya kuweza kusema maneno mawili ama matatu juu ya Mungu. Lakini kanisa haikufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe ndiye kanisa. Hakuna mtu iko na uweza ya kufunga kanisa. Na ndio maana pale ambapo tulisoma katika ile kitabu ya Mathayo ile yake ya 16 na 19, Biblia inasema ya kwamba juu yako nitaijenga kanisa, wala misingi ya kuzimu haitaweza kubomoa kanisa. Wala misingi ya kuzimu haitaweza kubomoa kanisa. Sikiliza nikwambie, hapa ndipo kuna ujumbe ambao nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Juu yako, juu yangu, hakuna kitu ambacho kitalivunja kanisa. Shetani hata afanye mambo yake yote, shetani hata asimame na kupiganisha kanisa la Bwana, hakuna siku ataweza kanisa. Hakuna siku ataweza kanisa. Maana sisi tumejengwa katika misingi ya Yesu Kristo. Kanisa lijengwe juu ya Petro? Hapana. Kanisa lijengwe juu ya mitume? Hapana. Kanisa limejengwa juu ya misingi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye tumejenga imani yetu juu ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana nasema hakuna hata misingi ya kuzimu haitaweza kulitikisa kanisa. Kama uko unanifuata kwa hii muda, ukikuwa nyumbani, popote pale utakuwepo, ujue ya kwamba kuanzia leo ile ambao watu wanasema walifunga kanisa, ninataka nikwambie ya kwamba wewe usilengamishwe, wewe usifate ile, lakini uangalie imani yako imejengwa juu ya nani. Tunafika siku zibaya, tunafika siku zibaya ambao watu watasahau hata kumwomba Mungu, ambao watu watasahau kutafuta uso wa Mungu. Ninataka nikuambie ya kwamba wewe na mimi ndiye kanisa. Wewe na mimi ndiye kanisa. Angalia nyumbani mwako, chukua watoto wako, chukua mume wako, chukua mke wako, chukua jinsi mlivyo nyumbani, muweze kukusanyika, muweze kuomba, muweze kutafuta uso wa Mungu. Msiingie katika distraction ya kusema walifunga kanisa. Kanisa haliwezi kufungwa, hapana. Sasa mimi niko nafundisha namna gani? Kama walifunga kanisa, niko nahubiri namna gani? Ndugu yangu, tukue makini sana. Tunafika siku zibaya, tunafika siku za mwisho, tunafika siku ambazo kila mtu atatafuta Kukuambia maneno ambayo anajisikia, lakini ninataka nikushauri, ninataka nikutie moyo wewe ambaye uko unanifuata ya kwamba wewe na mimi ndiye kanisa. Maandiko inasema mu Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba hamjue ya kwamba mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kama tuko na akili ya kuweza kufikiria, utakutana ya kwamba Paulo iko napenda tuambie ya kwamba sisi ndiyo kanisa. Mili yetu iko hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mfano tunakamata huu mwili, acha tuufananishe na kanisa jengo ambalo wamesema wamefunga. Na tukikamata nafsi zetu ama roho zetu, tukamate hiyo ndiyo kanisa. Sasa Paulo anatuambia hamjue kama mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ndani ya hekalu la Roho Mtakatifu hamuingie mabaya yoyote ile. Kuna wengi kwa hii muda ndo wanajifungia ndani ya nyumba kwa kuweza kulewa, kwa kuweza kuzini, kwa kuweza kufanya machafuko. Lakini ninakuja kukuambia wewe na mimi ndiye kanisa, na ndani ya kanisa hamwezi kuingia machafuko. Ndani ya mwili yetu hamwezi kuingia machafuko, hata magonjwa ikuye. Uambie korona kusema ya kwamba hekalu hii mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, haiwezi kuingia na magonjwa ya korona ndani, kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yani inahitajika kuingia matunda za Roho Mtakatifu. Muingie upendo, tafuta upendo na mwenzako kanisa, tafuta msamaha na mwenzako. Kwa hii muda ni muda wa kuweza kutengeneza maisha yako, mimi na wewe, sisi ndiyo kanisa. Kama ulikosana na ndugu yako, hii ndiyo muda ya wewe kuanza kutengeneza. Kama uko na chuki na ndugu yako, hii ndiyo muda wewe kama kanisa uanze kutengeneza. Lakini ukilinganishwa kusema bali funga kanisa, kwako itakuwa vigumu kutayarisha maisha yako. Yesu iko narudia, Yesu iko mlangoni, iko anabisha kwenye moyo wako, anakuambia wewe ndiye kanisa, na ndiyo maana iko napenda ufungue moyo wako ili kwamba apate kuingia ndani. Mungu atuhurumie sana. Nataka maliza kukuambia ya kwamba wewe na mimi ndiye kanisa. Yesu anatuhitaji mimi na wewe. Mungu hatakuya kunyakua mabati, hapana. Mungu hatakuya kunyakua jengo, hapana. Atakuya kunyakua mimi na wewe, sababu mimi na wewe ndiye kanisa, na ndio maana hauwezi kufunga kanisa. Yesu akija saizi, niko tayari Baba, unikutane mimi na jamaa yangu, tuko tunakuabudu, tuko tunakuomba, kwa sababu hakuna mtu atafunga kanisa. Eske na wewe uko naandaa maisha yako namna gani? Uko najitayarisha namna gani? Angalia maisha yako. Niko nazungumza na wewe kama kanisa. Niko napenda nikuconvince ya kwamba kanisa haliwezi kufungwa. Na kama unaamini kanisa ilifungwa, ujue ya kwamba Yesu akikuja hautaingia mbinguni. Lakini ninataka nikuambie kanisa halikufungwa, hapana, sababu wewe na mimi ndiye kanisa. Wewe na mimi ndiye kanisa. Tufunze watoto wetu kumwomba Mungu. Tufunze watu wengine kutafuta uso wa Mungu, sababu kanisa haiwezi kufungwa. Itafika na wakati ambapo wanaanza kubeba watu kwenye jela, lakini wewe ujue ya kwamba hata wakutie kwenye jela, wewe ndiye kanisa. Umtafute Mungu popote utakuwepo. Tumtafute Mungu mahada kingali anaonekana. Tunafika siku za mwisho, ndugu yangu, tunafika siku za mwisho. Tunafika siku za mwisho. Ndiyo maana angalia maisha yako, tayarisha maisha yako, tayarisha maisha yako. Usingelinganishwa, hapana. Usingelilala kusema kanisa limefungwa, hapana. Wewe na mimi ndiye kanisa. Ndugu yangu, baba yangu, kijana, binti, popote unaponisikiliza, wewe ndiye kanisa. Ukiwa kazini, umuombe Mungu. Ukiwa popote pale, umuombe Mungu. Kanisa haliwezi kufungwa, hapana. Hii yote ni distraction za shetani. Ndiyo maana Nilikia gundua kitu kimoja, kusema ya kwamba shetani anaona siku ambazo tunakuwa ndani. Shetani iko mjanja sana. Shetani iko na mastrateji nyingi sana za kuweza kukuvunja moyo. We ambaye ulikuwa unazoea kuombea mkikundi ya watu, ndio niko nazungumzia. We ambaye ulishindwa hata siku moja kupiga magoti nyumbani kwako, njoo niko nazungumzia. Ninataka nikutie moyo siku ya leo. Usilengamishwe. Kanisa haliwezi kufungwa. Kama kanisa lingelifungwa tayari, kama Yesu angekuja ameshachukua kanisa. Kanisa halitafungwa, lakini kanisa litachukuliwa na Yesu Kristo. Ndio mimi na wewe. Angalia maisha yako, tafuta uso wa Bwana, angalia pale uliangukia. Njoo muda ya kutubu, njoo muda ya kutengeneza maisha yako hii. Watu wengi wanalia korona. Korona haiko kitu. Kutakuya hatari, kutakuya shida kuliko korona. Kwanza ninapenda nikutabirie kukuambia ya kwamba kisha hii mazingira korona kuisha, ndo mambo itakuwa mabaya zaidi, kwa sababu njaa nayo iko pale, ekonomi itashuka, kila kitu kitakuwa kishida na shida. Korona sio probleme hapana, sababu wewe ndiyo kanisa na hekalu la Mungu haliwezi kuingia na magonjwa. Kama tumeingiliwa na magonjwa, hatuwezi kumsifu Mungu. Ndiyo maana ukue ujipe moyo kujua ya kwamba Mungu anakujua. Mungu anataka ugundue ya kwamba kanisa alikufungwa, wewe na mimi ndiye kanisa. Ndugu yangu, tufanye hange, tunakuwa siku zibaya kabisa. Biblia inasema hatujue siku wala saa, lakini Yesu anasema ya kwamba kila mtu ajiandae, kwa sababu hatujue siku wala saa. Ningetaka nikushauri, ningetaka nikutie moyo, we ambaye ndani ya akili yako unajua ya kwamba kanisa limefungwa, ninakwambia ya kwamba hakuna mtu alikufunga usiabudu, hapana. Hakuna mtu alikukataza usisome neno ya Mungu. Hakuna mtu alikukataza usiombe. Toka katika distraction. Acha kusema ya kwamba kanisa limefungwa, jengo limefungwa, lakini kanisa haifungwe, hapana. Oh Yesu Kristo, asante Baba, ninakushukuru kwa sababu taifa lako wanapokea neno lako. Ule ambaye alishindwa kuomba kujua ya kwamba wamefunga kanisa, kupitia ujumbe huyu, Bwana umtie tena nguvu. Ninamwombea umtie tena nguvu. Jamaa zetu zote, njoo muda wa kulamuka, njoo muda wa kulamuka mahali tunalala. Bwana, tafuta bibi, bibi tafuta watoto, tujitie kwa pamoja. Sisi ndiyo kanisa, tuweze kuomba, tuweze kutafuta uso wa Bwana. Na Yesu akikuja, ninakwambia tutamlaki mawinguni. Sababu mambo ya korona, korona imeisha. Mimi nimekutangazia imeisha, lakini yatakayotokea njo zaidi itakuwa mbaya tena mbaya kuliko korona. Korona ikingaliki ni introduction, lakini haujaona mabaya, haujaona machafuko. Ndiyo maana ninakushauri wewe na mimi kama kanisa tusilale, hapana. Tumtafute huyu Yesu, tumtafute huyu Yesu. Biblia inasema ya kwamba ametega mikono yake, amesema ya kwamba njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nitawapumzisha.
Yote kunapumzisha.
Neno hili mahali alikuwa amepungukiwa, ninamwombea tena umwamshe yeyote aliyechoka, yeyote aliyelengamishwa na kusema walifunga kanisa, akipokea ujumbe huyu, Baba, umzidishe tena nguvu ya maombi, umzidishe tena nguvu ya kufunga, umzidishe tena nguvu ya kusoma neno la Mungu, maana tunakuwa siku zibaya, maana tunakuwa siku ambazo zinakuwa siku za magumu, siku za shida, za kulia na kusaga meno. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana na ule mstari wa 14 na wa 15, Biblia iko nasema hivi: msipende dunia, kwa maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kilichomo duniani ni tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Ndugu yangu, usipende dunia.
Ndugu yangu, tutafute huyu Mungu, tumuombe huyu Baba, atatusaidia. Magonjwa isikutishe, hapana. Magonjwa isikutishe, hapana. We tafutana na Yesu wako, tafutana na Yesu, umwambie Yesu akusaidie, kwa maana tunakuwa siku zigumu sana, tunakuwa siku za shida sana. Dunia yote mzima inalia korona. Ningelikuwa na pesa labda ningesema acha nikimbilie Afrika, lakini nikienda Afrika nako korona iko. Ningelikuwa na pesa ningeenda China, China ndio korona inatokea. Ningelikuwa na pesa ningeenda Europe, Italia, watu wanakufa wengi sana. Sasa nitakimbilia wapi? Lakini ninakwambia tukimbilie kwa Yesu, kwa sababu kuna msaada kwa Yesu. Kwa Yesu kuko kila kitu yote. Kwa Yesu kuko uponyaji. Kwa Yesu kuko uzima wa milele. Kanisa nisikilize. Kanisa, wewe na mimi nisikilize. Tutafute Yesu Kristo, ndiye atakayetusaidia. Tusilengamishwe, hapana. Najua wengi wamepungukiwa kiroho sababu jengo limefungwa. Najua wengi walikuwa wakijiandaa mpaka Jumapili njoo waende kanisani, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu siku ya leo na mwenyewe hakukuwa anajua kuomba, anaanza kuomba Mungu, na mwenyewe hakukuwa anajua chochote kile, anaanza kusoma neno la Mungu. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama, Mungu akubariki kijana mwenzangu. Mungu iko mwema, Mungu iko mwema, anatufunza njia za mingi sana. Machafuko ilikuwa imezidi, watu walikuwa wamepotoka wengi sana, lakini leo Mungu ushukuriwe kwa sababu unaendelea kufunza watoto wako. Tunasema uko Mungu na utabaki kuwa Mungu. Basi nataka nimalize nikwambie ya kwamba kanisa alikufungwa. Kanisa ni mimi na wewe, na kanisa halitafungwa, hapana. Kanisa litanyakuliwa na Yesu Kristo, lakini kanisa halitafungwa, halitafungwa hata siku moja. Hiyo ni majengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi vesi ya mwisho utakayoyasoma nyumbani, pale ambapo utakuwa ukinisikia, utasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 7. Iko inasema juu ya wale ambao watakaoshinda ndio watakula katika ule mti wa uzima. Wale watakaoshinda ndo watakula katika ule mti wa uzima ambao ulikuwa katika bustani ya Eden. Sijue uko natafuta Mungu kivipi? Sijue uko namtumikia Mungu kivipi? Sijue we na jamaa yako mnaishi namna gani? Lakini mimi na nyumba yangu, mimi na jamaa yangu nitamtumikia Mungu, nitamtumikia Mungu. Na ndiyo maana ninamaliza kukuambia ya kwamba kanisa halitafungwa, lakini kanisa litanyakuliwa. Kanisa ni mimi na wewe, ndugu yangu. Tena ninakutia moyo, usifate social media, hapana. Usilinganishwe na system ya kusema kanisa imefungwa, hapana. Hiyo ni mitego ya shetani, hiyo ni njama za shetani kukuvunja moyo we ambaye ulikuwa unazoea kuomba Sunday, kukusanyika na wengine. Mungu anataka akufunze ya kwamba wewe ndiye kanisa. We mwenyewe tafuta Mungu, utamuona. Hii ndiyo muda Mungu amenipa nikwambie, tafuta Mungu utamuona. Tafuta Mungu utamuona. Wokovu ni ya mtu binafsi. Mungu akubariki na Mungu akusaidie, ujue ya kwamba wewe ndiye kanisa. Basi acha niombe kwa kumalizia. Mungu Baba mheshimiwa, mtakatifu, mbarikiwa, wewe ambaye uliyenipa ujumbe hii, ulichunguza ndani ya mioyo ya watoto wako. Kuna wengi wamelengamishwa tokea waliposikia habari ya kusema government imefunga kanisa, lakini leo umefanyiza ya kwamba tena Bwana uweze kutuamsha, kutujulisha ya kwamba kanisa alikufungwa, sababu kanisa ni mimi na wewe ambaye uko nanifata.
Ninaombea huyu kijana, ninaombea huyu baba, ninaombea huyu mama, ninaombea kila mtu yeyote ambaye alikuwa amelengamishwa apate tena kuamka na kuweza kupiga hatua ya maisha. Mungu msaidie. Pia ninaombea government ya Amerika, pia ninaombea government ya dunia mzima, ninaombea wale waganga wote, hospital zote, wale wote wanaoshughulika na wagonjwa. Baba, nao ninawaombea, uwatie nguvu, uwawezeshe ili kwamba wajue kushughulikia wale ambao wamenaswa na hii mtego ya corona. Baba, uwawezeshe tena. Pia sisi ambapo tukingaliki wazima, na sisi utusaidie, na wale ambao Mungu wamepoteza jamaa na ndugu, Baba uwafariji katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Basi Mungu akubariki na abariki neno lake. Amen.
What would I live for if I don't have you in my life? What would I gain if you take the Holy Ghost? What would I become of me if I didn't see your light? What would I be said of me if you didn't hold my hand? Now I've come to realize that you are all I have. You are all that matters. You are all that matters. Hey!